Nia na mazumuni ya kuwaita wanahabari ni kuweza kufikisha ujumbe wangu uweze kufika kwa umma kwamba kiukweli matokeo yale ya jimbo la Kinondoni sikubaliani nayo kutokana na mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza katika uchaguzi wenyewe kwa ujumla. Kulikuwa na mapungufu mengi tu, ikiwemo kwanza kutishwa kwa mawakala wangu kwenye kata ya Ndugumbi, kata ya Tandale, ilichopelekea hadi baadhi ya mawakala wakajikuta wameondoka kwa sababu wengi nilikuwa nimewachua kina mama na kuacha vituo vingi viko wazi. Nimekwenda basi na mawakala. Na vile vile kulikuwa kuna mapungufu, hata msimamizi msaidizi wakati anatangaza matokeo aliomba itumike busara kwamba kuna vituo takriban 19 havikuweza kujumlishwa katika matokeo ya kumtangaza mshindi. Hali ya kuwa mimi naona hiyo ni kufinya demokrasia na kuaminya wapiga kura takriban 30,000 ambao walikuwa nao wamefanya maamuzi ya kuweza kutafuta mwakilishi, wamenyimwa haki yao. Kwa maana maamuzi yamefanyika ikiwa kuna vituo 19 vijajumlishwa kura zake, na walidai hawana matokeo yale na hawawezi kuyapata. Kwa hiyo itumike busara tu, tukubali watangaze matukio kura ambazo tayari walikuwa nazo pale. Kwa hiyo hiyo mimi naona si haki, uchaguzi haukuwa huru au kuwa haki. Nimeazimia kuupinga uchaguzi huu kwenda mahakamani kwa sababu naona demokrasia haikutumika ipasavyo na demokrasia iliminywa, na nyinyi wenyewe ni waandishi, ni mashahidi kwenye maeneo mbalimbali katika nchi yetu uchaguzi huu watu wamekuwa wakiulalamikia na watu wengi wamekimbilia mahakamani baada ya kuona kwamba haki zao zimeshindwa kupatikana. Nimezungumza na mwanasheria wangu Edward Mwakingwe, nafikiri next week tutaingia mahakamani rasmi kusaini, kwa sababu niliona tayari kuna mapungufu makubwa kwamba tunaomba itumike busara, tuamue. Tulihoji haya matukio ya vituo vingine mbona hayaletwi hapa, mbona hayawekwi wazi? Kikawa kizungumkuti, figisu figisu, tukaombwa tukubali mshindi atangazwe. Kwa kweli mimi nilikuwa nimepinga, lakini kuna baadhi ya wagombea naona kama walisaini, lakini kuna baadhi ya wagombea vile vile nao naona vile vile walikuwa hawajakubaliana na matokeo yale. Kwa hiyo si mimi tu ambaye sijakubaliana na matokeo yale ya jimbo la Kinondoni.